Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa?
Wadau, tumemsikiliza vizuri hapo Makonde Harmonize. Mimi nikaona tuchambue hii statement ambayo Harmonize aliwahi kuifunguka na alizungumza mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa ukaribu vinaanza ku make sense, lakini pia unajaribu kujiuliza kwa asilimia ngapi Harmonize aliweza kuiharibu brand ya Diamond Platnumz. Lakini kuna watu ili kwa sasa wanaweza wasilione kwamba huenda kauli ambazo alizizungumza Harmonize kipindi hicho baadaye zinaweza zikawa na athari kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya vitu ambavyo huwa vinatokea. Unaona interview kama hiyo ambayo alifanya Harmonize miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma, na alizungumza mambo mengi sana, lakini ukisikiliza hii point ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni kwamba kila msanii ambaye aliwahi kuhit au msanii yeyote ambaye alikuwa anataka kufanya vizuri, basi kilichokuwa kinatokea ni kwamba anagombana na Diamond Platnumz. Yani inaonekana kukuwa kuna hiyo kitu ambayo inakuwa imetengenezwa kabisa kwamba lazima ugombane na Diamond Platnumz ili wewe ushuke, yeye azidi kuwa juu. Na mpaka Harmonize anazungumza hivi ni kwamba ni kipindi ambacho alikuwa anataka kutoka WCB, na wakati anataka kutoka WCB akawa anaambiwa kwamba Diamond anaambiwa na watu kwamba Harmonize anataka kuwa mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo ni kama kuna mentality fulani hivi kwamba hatakiwi kutokea msanii yoyote mwingine akamzidi Diamond Platnumz, kwa mujibu wa maelezo ambayo Harmonize ameyazungumza hapo. Kwa hiyo nimejaribu tu kuangalia na unafikiria kwa namna gani ambavyo Harmonize alikuwa anazungumza haya maneno yana ukweli kiasi gani, kwa sababu ukitizama kweli wasanii ambao amewataja wote wana ugomvi na Diamond Platnumz, tukimtoa tu Ommy Dimpoz ambaye yeye kimsingi ni kwamba wako poa kwa sasa na Diamond, wako fresh. Ukiangalia namna ambavyo wanakutana, wana hang out, wanaishi tu maisha yao vizuri. Sasa hawa wasanii wengine ambao kawa mention hapa Harmonize, kiukweli ukifuatilia vizuri unagundua kuna ukweli ndani yake kutokana na maneno ya Harmonize, ingawa Diamond Platnumz hakuwahi kuthibitisha wala hakuwahi kujibu kauli ambazo Harmonize alikuwa amezizungumza. Sasa niko hapa tu nataka tujadili kwa ukaribu zaidi kuhusiana na hii issue, kwa sababu leo na kesho kuna mambo mengi yanaweza katokea. Alafu Diamond keshahusishwa na mambo mengi sana ambayo kiujumla kama ni mtu ambaye labda tuseme angekuwa ni msanii mchanga basi angekuwa ashapotea, kwa sababu maneno huwa yanaua kabisa. Yani mashabiki wakiambiwa kitu fulani kuhusiana na wewe basi ndio unakuwa mwisho wako hapo. Diamond alishawahi kuhusishwa na masuala ya kwamba kila msanii ambaye anafanya naye collab anapotea. Na ukifuatilia pia kunakuwa kama kuna ukweli tena ndani yake. Yani ukifuatilia wasanii ambao wameshaimba na Diamond ni wanakuwa tu kawaida. Sasa kuna mmoja aliwahi kusema kwamba ukishaimba na Diamond Platnumz watu wengi au wasanii wengi wa Tanzania ndio level yao imeishia hapo, na ndio maana wanakuwa hawafanyi tena kazi. Yani maana yake alikuwa anamaanisha kwamba yani msanii anakuwa anatamani kuimba na Diamond. Kwa hiyo akishaimba na Diamond anakuwa amemaliza, yani anahisi amemaliza kabisa, yani kama hafanyi tena muziki. Mimi nikaona sio kweli, kwa sababu muziki sio kazi ya kusema kwamba unataka ufike sehemu fulani au uimbe na fulani afu uache muziki. Yani hata leo hii tuseme kwa mfano labda vile ambavyo Harmonize huwa anazungumza kwamba ana ngoma na Nicki Minaj sijui nini, aje aimbe na Nicki Minaj afu aseme ndo kaishia hapo. Hapana, hiyo ni ngumu sana. Mimi nafikiri wasanii wengi wanapoimba na Diamond Platnumz wanataka kupiga hatua zaidi. Sasa huko kupotea ambako huwa kunatokea, hizo sababu zingine ndizo ambazo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini, kwa sababu huwezi kuniambia Eti msanii akiimba na Diamond ndio ndoto yake imeisha. Sawa, wapo wasanii ambao ndoto zao labda ni wanatamani kuimba na Diamond kweli, lakini hauwezi kuniambia ndoto yako ikifika hapo ndio umemaliza kazi yako. Yaani wewe ndoto yako labda ni kumpiga picha rais, si ndio? Ukishampiga picha rais kwamba ndio unaacha kupiga picha tena inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ndoto yako inabidi iendelee. Yaani kama ni mwanamuziki, msanii, inabidi uendelee kufanya kazi kwa bidii, uendelee kupambana, uendelee kuhustle na kufikia malengo makubwa zaidi. Lakini kibongobongo ukiimba na Diamond fresh, watu wanaona kuna level umefika, lakini inabidi uende mbele zaidi. Umeona bwana? Sasa kauli ya Harmonize ni kwamba wasanii wengi ambao walishawahi kuwa wakubwa au wanaelekea kuwa wakubwa, mara nyingi huwa wanagombana na Diamond Platnumz. Na wakati analizungumza ili Harmonize, kuna swala la mambo ya kishirikina pia aliliweka. Aliweka swala la nipe mkono tushindane, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize alitaja kwamba Diamond ndo alimwambia wamshike mkono. Hii interview watu wengi waliona. Sasa mimi niko hapa tunataka tu tuzungumze kwa maneno ambayo aliyazungumza Harmonize 2020 na ngapi? Kati ya 21 22, sio 21 22. 21 nafikiri. Kwa maneno ambayo ameyazungumza Harmonize, aliyazungumza, unahisi kuna haja ya au siku itokee Harmonize aseme yale maneno ni ya uongo, au kuna siku Diamond Platnumz aje akanushe, au yatabaki kuwa hivyo hivyo? Kwa sababu ni maneno ambayo ni makubwa sana, yaani ukifikiria na ukiyasikiliza, kwa sababu mule kamuunganisha hata mamake na Diamond Platnumz, WCB, yani kazungumza vitu vingi sana kwa watu ambao unajua watu wengi walikuwa wanaangalia vipande vinavyo trend tu kwamba nishike mkono tushindane, nipe mkono tushindane, lakini kuna vionjo au maneno kama hayo watu wengi walikuwa hawajawahi kuyasikiliza, najua. Na ndio maana nimeamua kukurudishia maneno kama haya kwamba Diamond amewapoteza wasanii wengi sana ili yeye awe hapo alipofika. Hii ndio tafsiri kama ambacho amekizungumza Harmonize kwamba ili Diamond afike, ili Diamond, yani mafanikio ya Diamond hapo yalipo yamechangiwa na kuwashusha watu wengi sana. Hayo ni maelezo ambayo yanapatikana kwenye maelezo ambayo Harmonize aliwahi kuyazungumza. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba kuna kitu kizito ambacho mashabiki hawakifahamu, lakini sometimes wasanii wanapokuwa wanazungumza, unajua tumeshaamini kwamba ni kiki, anatafuta kutrend, kwa hiyo inakuwa inajificha kwenye ukweli. Yani sometimes msanii anaweza akazungumza kitu watu wakasema ni kiki au nini. Hasa ule ukweli unakuwa unajificha ndani ya kiki, umeona, au kwamba huyu anatafuta stunt. Kwa hiyo ule ukweli wote watu wanauchukulia poa, alafu maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa mambo ambayo ameyazungumza Harmonize, mimi naamini kabisa kuna siku au kuna miaka ambayo inakuja huko, kuna watu watayachukulia serious, alafu kutatokea tofauti kubwa sana, kwa sababu hivi ni vizazi. Yani kuna watu wanakuwa, umeona bana, kuna kizazi cha Diamond, Harmonize ana mtoto, umeona, Alikiba ana watoto, ushanielewa, Rayvanny ana mtoto. Yani unaona kabisa kwamba kuna generation ambayo kuna kipindi itafika alafu wataanza kusikiliza his interview. Unategemea kuna kitu gani kinaweza katokea, kwa sababu internet huwa haipotezi kitu. Yani unapozungumza kitu kwenye internet na kikapostiwa, labda ukae nacho ndani, lakini kama kimepostiwa hivi watu wanatunza. Yani kuna siku kunatokea jambo, linaibuliwa jambo, yani unashangaa video ya miaka mingi iliyopita inaibuka. Kwa nini? Kwa sababu internet haijawahi kupoteza kitu, inatunza data zote, yani GB zake hazijai. Sasa hofu yangu kubwa ni kwamba miaka ya mbeleni huko, vizazi ambavyo ni vya hawa wasanii, hawa maceleb, hawa watu ambao wamefuatiliwa kwa muda mrefu sana, vitakuja kuishi vipi? Kwa sababu haya mambo yanaishi, unaona. Hem, niambie, mtoto labda wa Harmonize anakuja kusikia babake alikuwa analalamika hivi, alafu labda unakuta tayari alikuwa na ukaribu labda na Tiffah au Nillan, si ndio? Imagine kuna nini kinatengenezwa, labda watoto wa kina Ben Pol, watoto wa Alikiba wanakuja kusikia baadaye, anaona hii interview, au wanatengeneza ukaribu na watoto wa Diamond, alafu baadaye inakuja kutokea mambo kama haya. Means kwamba kunakuwa kuna visasi ambavyo unaweza ukashindwa kuelewa vinatokea wapi. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ambayo yalizungumzwa kipindi cha nyuma alafu yamekuja kuishi. Mimi ambacho kilinishangaza zaidi ni kwamba why Diamond Platnumz hakukanusha kauli nzito ambazo alizitoa Harmonize. Yani kama sio kweli, kwa nini hakuzungumza? Kwa tafsiri nyingine inaweza ikawa alifanya poa kukaa kimya, lakini sometimes pia Sababu vitu vinaishi, mtu akija kusikiliza kipande fulani cha internet kwamba cha video labda nipe mkono tushindane na vitu kama hivyo, unafikiri atajua kwamba wewe ulijibu vipi? Atabaki na kile kile kwamba mbona kama Diamond alikuwa anahusishwa na masuala ya kishirikina, umeelewa? Kwa hiyo inabaki hivyo, lakini kama atapata labda majibu ambayo Diamond aliyajibu, inakuwa rahisi zaidi kumrahisishia mtu kujua okay, hawa walijibizana hivi na huyu akajibu hivi. Kwa hiyo kama alikanusha, inakuwa vizuri zaidi kwamba Diamond alikanusha, lakini kwa sababu hajawahi kukanusha chochote kuhusiana na kauli ambazo amezitoa Harmonize, inabaki kuwa hapo. Wasanii ambao amewataja hapo Harmonize kwamba ili Diamond afike hapo, wasanii wengi sana kagombana nao, au wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, na ni kweli ukifuatilia kina Ben Pol, kina Alikiba, wote hao ambao walikuwa wanafanya vizuri, alafu then Diamond kagombana nao na wao pia wamebaki kawaida, alafu yeye ameendelea kubaki pale. Kwa hiyo ni maneno ambayo yana tafsiri nzito, lakini pia ni maneno ambayo inabidi kuyatafakari sana. Mimi nimejaribu tu kukutolea hiki kipande kidogo ambacho nimekiona pia kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, nikasema ngoja nikikate kama kilivyo hiki, nikuwekea hapa kwamba kuna wasanii wameshushwa ili Diamond apande. Hiyo ndio tafsiri ambayo alikuwa anaizungumza Harmonize. So unaweza kuniambia pia na wewe maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na kauli hiyo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo East. I go by the name JS.